Kolumba na Skole Babas, na hii ni The Unique Story. Kwa siku leo niko na mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, Nabii Mikaya, nabii anayekataliwa ndani ya nchi yake yeye mwenyewe. Juzi kati tuliona umejirekodi kwa maana ya kuposti unafanya safari ya kwenda Ukraine. Mara ya kwanza ulisema unaomba usaidiwe, lakini mara ya pili ukasema kwamba umeshapata passport na nini utapitia Nairobi, kwa maana ya nchini Kenya kuelekea Ukraine. Safari yako ndio iko njiani, maana tumekutana hapa Arusha, ndio unaelekea huko. Hapa kweli naona hii ni passport ya kusafiria ni na wewe.
Ehe.
Sasa kupata uhakika kwamba kuna sehemu inaelekeza kwamba Ukraine ni wapi?
Sasa
Ngoja, ngoja.
ngoja basi.
Ah, ruoneshe. Haya, yes.
Wewe mashi vipi? Ukiangalia hapa niliingia tarehe ngapi? Niliingia tarehe 9. Niliingia tarehe 9.
Wapi?
Umepata nzuri? Umeona? Niliingia tarehe 9. Umeona? Niliingia tarehe 9.
Uliingia kutoka wapi au kwenda wapi?
Sasa kutoka Tanzania.
Kwenda, yani tarehe 9 umeingia ukiwa unatokea wapi?
Sasa baada ya kuingia nikitoka Tanzania.
Kwenda Ukraine.
Yes. Unajua kiutaratibu popote palipo na ubalozi wa Ukraine, hiyo ni nchi tayari. Sawa? Ina taratibu zake na sheria zake pale. Kwa mimi nimekwenda pale ni
Hapa nayoiona ni hii hapa ya tarehe 9 kutoka Tanzania kuingia Kenya, si ndio?
Sasa kwani mpaka kwa sehemu gani? Tanzania kuna ubalozi wa Ukraine. Nijibu kwanza.
Yaani nataka tuendelee kuanzia maelezo kuanzia hapa. Baada ya kufika tarehe 9 Kenya, safari ikaendeleaje?
Sasa Okay, nilikwenda mpaka ubalozi wa Ukraine pale. Bahati nzuri tena kilipo ambazo nilikuwa nimeshazisambaza walikuwa wameshaziona mpaka rais wa Ukraine. Mmepata tu amefanyaje? Naye ameziona mpaka watendaji wa jeshi la wapi Ukraine wamefanyaje? Wameziona. Umeelewa?
Ushahidi unao huo.
Ushahidi ninao kwa sababu baada mpaka kwenye Instagram yangu wamekomenti. Umeelewa? Ushahidi ninao. Umepata vizuri? Huyu hapa ni rais wa Ukraine. Umepata vizuri?
Ambaye amechati na wewe.
Ambao ana wafuasi wangapi? Ana wafuasi milioni 14. Subiri. Ngoja nifungue.
Sawa.
Wao subiri mwandishi, utajirisha milioni 15.
Wameongezeka ghafla.
Wameongezeka sasa, leo wameongezeka. Yote ni maombi yote haya. Umeona yameongezeka hapa?
Uliombea pia wafuasi wake waongezeke.
Simuona jamani? Tena hii post si post mimi, hii ya kwangu hii. Umeona hii? Imetoka kwake kabisa moja kwa moja hii. Ambayo kipi yangu ile post ile? Hii. Si hapa jamaa. Sasa tuje sasa za kwangu hizi hapa sasa. Baada ya hatua nyingine hapa ya sikia alifuta sasa alifuta hii hapa. Umeona tu? Yeye mwenyewe hapa rais wa Ukraine. Njoo sasa. Hii hapa message imemtumia. Nijitambulishe sasa mimi. Umeona tu? Sio kwa Kisukuma, sio kwa Kiswahili, sio kwa Kizungu, kwa Roho Mtakatifu. Hii hapa.
Sawa, baada ya kwenda Namanga safari ikaendelea.
Baada ya kwenda pale nilifanikiwa kufika wa Ukraine.
Ubalozi wa Ukraine.
Si tu hivyo, hadi mashirika mbalimbali yaliyoko kule tumechati nao sana. Wamependa namna ambavyo nimekuwa sehemu ya kuachia moyo kwamba nao kwamba nimeenda balozi wameshukuru kwamba pia wanashukuru sana kwa sababu tu ya kwa kumbe hata Tanzania wanatutakia mema. Nimepata nzuri. Kumbe hata Tanzania nao wanahitaji nini? Kuna watu wanaotutakia mema. Nimepata kwa sababu nimekuja hapa mimi kama mimi mtumishi wa Mungu. Sikuja kama mwakilishi wa taifa, hapana. Nimekuja mimi kama mchungaji wa taifa. Mimi napo nikisimama Kenya tayari ni mchungaji wa nini? Wa taifa.
Sawa. Baada ya kutoka pale Kenya ulisafirishwa kwa namna gani hadi kufika Ukraine? Au ulisafiri kwa namna gani?
Okay, jambo la msingi kwamba ya ni taratibu za usafiri nitakwenda mpaka Poland. Unaona?
Ulipanda, yani watu wanataka wajue ulipanda ndege gani, maisha yako hadi kufika Ukraine ilikuwa.
Ukraine ndio sababu nikiwa Kenya pale ndio maandalizi yanafanyika pale.
Anzia Kenya.
Utaratibu uliotoka mimi nabii kufika kule wamenipa utaratibu nitaenda mpaka wapi Poland. Kwa hiyo na kina pale Poland kuna watu watakao nipokea ili kuniongoza kufika ikulu wapi Ukraine ili kutimiza unabii ambao naupeleka pale.
Kwa ni taarifa ya ijayo, bado hujaenda
Ijayo. Nimeweka kwenye ubalozi.
Au ulienda kwenye ubalozi?
Yes.
Oh.
Nikajua ndo mnatoka bana, nikajua wale una harufu harufu za Ukraine. Kwa hiyo ubalozi wakakwambia wanatengeneza hiyo logistic ya wewe kwenda huko.
Ya kama nabii kulingana na jinsi ambapo nilivyopokea ile ombi la Mheshimiwa Rais. Sasa si lazima tuwape pamoja kwa ajili ya vita.
Yaani wao wa Ukraine rais wao walikuomba uende.
Sasa mambo ambayo ninazungumza na ubalozi wa Ukraine siwezi nikazungumza hapa. Au chat nyingine ambayo nimechat na rais wa Ukraine
Mpango wenu ya safari ni lini sasa?
nitawajulisha.
Utujulishe.
Lazima nienge taifa langu.
Hauoni kama itakuwa ni usumbufu kwa nchi wakati tunapambana kuwatoa wanafunzi waliopo kule Ukraine, wewe unaenda kuwa sehemu ya watu ambao tena tutahitaji kuwaokoa?
Nani muokoe? Sinaenda mimi kwa mimi ndio kwa mimi naenda kwa serikali nipeleka kule. Hawana kusoma kule. Mimi nakwenda kwa ajili ya maagizo ya Roho Mtakatifu. Siendi kwa sababu sijui serikali inatoka kule watu, never.
Unaenda kushiriki vikao vya amani, vya upatanishi, au unaenda kufanya maombi?
Ninachokwenda kufanya pale mimi kama kiongozi wa dini nimepata vizuri na ni nabii kwa sababu wamekubaliana na utumishi wangu. Ndio maana kama unaona kwenye picha ambayo nimeposti kwamba nashukuru Mungu nimepata heshima kwenye mataifa ya watu. Kwa heshima ninayoipata kule, hata Kenya tu pale nilipokuwa Kenya pale. Mevuli, baada ya kueleka niko kuhusiana na nabii kwa pale mpaka ofisi ya Raila Odinga pale mimi nimeenda pale.
Kuna mtu anasema tuonyeshe hata hiyo picha kama ni kweli.
Nani? Ah no, picha nini?
Mama Odinga.
Mimi sipendeki mambo kama hayo bro. Mimi ninapicha viongozi mimi nipiga nazo utaona siku moja. Siji mambo fai.
Sawa, sasa kule unaenda kwa ajili gani?
Wapi? Nakwenda kumaliza na kutuliza vita kwa maombi kama nabii.
Maombi yako yanashindwa kuvuka mipaka wakati unafunga mpaka na maombi ya kila.
Yanaweza, na ndio maana maombi yameshakwenda na kwenda kuukamilisha unabii.
Hauendi kutalii kweli?
Hata yote ni bora. Mimi si mtumishi wa Mungu bwana.
Sasa mimi nikushauri kitu kimoja.
Ndio.
Kwa nini usijifungie kwako uombe, alafu kule tuone matokeo?
Sasa aliyenituma ni wewe au ni Mungu?
Mungu yeye amekutumaje?
Unabii wa Mungu kwangu ni kufuta vita. Ndio maana hatua ya kwanza nimeenda ubalozi wa wapi? Wa Ukraine. Na balozi wa Ukraine Kenya ni mteule wa rais. Na nikazungumza na viongozi wengine kupitia ubalozi. Mmepata vizuri? Mmepata vizuri? Kwa sababu sasa na ndio maana mimi kule kwenda naenda.
Sawa, naona hapa umeona umeenda Kenya tarehe 9, umerudi Tanzania tarehe 11 Machi hii hapa. Kuhusu hili mimi ni shahidi, nimeona. Baada ya hapa unafanya maandalizi gani sasa hii safari ikiiva?
Maandalizi ninayo yote kimya. Maandalizi ya kwanza ni kuanza kuongeza bidii kumtafuta Mungu wangu tena kwa namna nyingine ili viwango vyangu vya kiroho viongezeke. Na Mungu aniambie anipe maelekezo. Lakini elekezo la mwisho ni la kwenda ubalozi wa Urusi. Ubalozi wa Urusi sikuwa Mungu akuniambia niende Kenya na Kenya pia upo. Mungu ameniambia niende wapi? Kwenye nchi yangu. Ambapo balozi wa Urusi huko Tanzania. Kwa hiyo azamu yao fa Tanzania wapi? Balozi wa Urusi. Sasa nikimeza pale nitamsikiza Mungu anasema nini. Siendi kwa matakwa yangu, siendi kwa akili yangu, kama Watanzania wachache wasio na ufahamu wanaosema kama natafuta kiki, siko huko. Umeelewa vizuri?
Ikiwa ulishazifanyaga sana.
Na sipo huko, nipo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ili Watanzania kama tumefanya unabii mwingi hapa, Mungu amenitumia, hawakuelewa. Sasa wakaelewe kwa vita ya Ukraine.
Kwa namna ambavyo unabii wako unaonyesha kuhusu Ukraine, ikiwa ni swali langu la pili kutoka mwisho. Mwisho wa vita vyao umeonyeshwaje?
Mwisho wa vita, vita vinaenda kukoma. Nashukuru Mungu tumeshaomba pale tayari, vita vinaenda kukoma. Amani itarudi na rais wa Ukraine wataambatana pamoja na rais mwenzie, ambao Mungu amenipa ufunuo ule, ambao ufunuo alionipatia Mungu ni kwamba sasa rais huyu wa Ukraine asimamishe vita kwa muda wiki hii siku 7. Rais wa Urusi na majeshi yake Melazuri yarudi nyuma kwa muda wiki moja. Tena wiki moja hiyo sasa huyu rais wa Ukraine atasimama mbele ya nani? Mbele ya rais wa Urusi ambaye hatamfanya chochote. Na baada hapo amani itarejea na Urusi watashiriki kujenga kila miundombinu ambayo wao walisababisha kuharibu.
Sawa. Mwisho kabisa, Pastor Mashimo, mimi nikupe nafasi ya kuzungumza na Tanzania juu ya namna ambavyo unafanya shughuli zako, toa sintofahamu kwa wale ambao wanayo juu yako, alafu tu tumemalizana.
Mimi jambo la msingi kwanza sihitaji msaada wao au mchango wao kwa sababu sio wachangaji. Wengi huitumia kwa ajili ya kuomba support kwa watumishi watu mbalimbali. Mimi sihitaji mchango wao wote ule kwa sababu nimeshaongea nikatosha. Sina mpango wa hela zao, wakaenda mali zao zote, sitaki mchango wao wala sadaka zao, wakaenda nazo na familia zao. Sitaki mchango wa kiongozi wote wa serikali, wakaenda navyo. Umeelewa vizuri? Sitaki mchango mtu yoyote yule. Umeelewa? Wa kifedha. Umeelewa vizuri? Watumishi wa Mungu walioshikamana pamoja na mimi wanatosha sana. Na watu ambao washiriki kufikisha ujumbe uliofika wanatosha sana. Cha kusema kwamba tu ni kwamba na wasubiri tu mpate matatizo mnifuate. Mchungaji niombee, hapo ndio mtajua. Tawatia magoti ya masaa mawili ili mjue kwamba kuna neema ndani ya Mungu. Kwa mimi cha kusema kubwa sana ni hicho. Si ndio niambia niseme cha mwisho kwa Tanzania? Si ndio hicho? Kwa hiyo sina hicho tu. Kikubwa zaidi waheshimu mamlaka, waheshimu Mheshimiwa Rais wa Samia Suluhu Hassan, na tumuunge mkono, tuheshimu serikali na twende vizuri kabisa tukimwombea rais pamoja na familia yake na Watanzania wote. Tujitenge na upotoshaji. Ila la mwisho,
Haya bwana, mimi sina comment. Huyu ni Komando Pastor Mashimo, anajiita nabii wa, ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana na Nabii Mikaya.
Nabii Mikaya.
Tulikuwa naye hapa kwenye The Unique Story.